Of course.
Kwa hiyo hamkutanagi popote hata studio nini?
Sio mara nyingi ambayo tunakutanaga. Yeah, of course. Tunakutana kuna vitu maalum tu.
Chemistry yenu imeachana kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukua, kuna kitu kingine ambacho kilikuwepo background, labda kuna kitu ambacho mmekwazana, ndio maana imekuwa hivyo.
Yaani kama ulivyosema ni kwa ajili ya kukua, kwa sababu yeye na mtoto, mimi ni mtoto, na wote sasa hivi ni watu wazima. Kwa hiyo kuna umri tulikuwa vile yani lazima, yani kwa sababu tulikuwa hatuna shughuli, hatuna watoto, hatuna nini. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anajiongea, mtu anajihangaikia. Kuna vitu muhimu tunakutana. Haiwezekani wewe ukamka asubuhi kwa mwenzio. Kiki hapana.
Lakini communication still bado ipo.
Of course tunaongea.
Yeah, sawa.
Okay. Vipi kuhusiana na mziki? Maana hatujakuona muda mrefu.
Yaani kivipi sijakuelewa?
Mziki, kutoa nyimbo nini?
Mimi muziki bado nafanya. Of course, na siwezi kuacha muziki kwa sababu muziki sehemu ya maisha yangu. Yeah, of course. No, sometimes kuna majukumu hapa na pale. Kuna vitu hivi, yes, of course.
Na collabo tujaona, hujafanya collabo na wasanii kwa muda mrefu.
Kama nani?
Imekuwaje?
Mimi nishafanyaga collab na msanii ni mmoja tu, Country Boy, nyimbo zote niko mwenyewe.
Yeah.
Yeah, of course.
Haujawahi?
Labda ikitokea. Unajua muziki na nini kama ikitokea, of course tutafanya. Yes.
Unataka kuendelea kumuuliza? Unaona unampiga back to back, umpumzishe, umpe maji ya kunywa.
Tuendelee hapo.
Hapana.
Basi twende Shak, kama kuna swali unataka kuongezea fulani.
Endelea kumuuliza.
Yes, tunatamani kufahamu Amber ni nani akiwepo nyumbani?
Amber ni Mama Ariana akiwa nyumbani. Ani Lulu afu ni Mama Ariana. Akiwa huko mtaani sijui nini ni Amber Lulu. Yes, of course, yes.
Okay. Ni mtu ambaye unajishughulisha na masuala ya kijamii jamii hivi?
Of course mimi ni mwanamke afu ni mama, ni lazima. Yani sijui nini lazima iwe hivyo kwa sababu hata mimi pia ni binadamu, kufanya vitu kama hivyo ni muhimu, yani ni lazima. Kuna vitu ni ombi afu kuna vitu ni lazima. Yeah.
Yes, Shaks, kwako kuna maswali bado naendelea kukupatia, nampa pumzi kidogo.
Yeah man, okay sawa. Haya, sawa. Anyways, unajua mi kwanza Amber nikwambie kitu kimoja.
Kweli.
Of course, mi napenda sana Amber appearance yake sababu ni Mnyamwezi, yani ana flex Kinyamwezi, unaelewa, miaka Kinyamwezi sana.
Yeah. Sasa.
Kuna mwanangu mmoja tulikuwa tunapigania story, akawa ananiambia kwamba ilikuwa mtaani tumekaa tunapigania story, akawa ananiambia kwamba tulikuwa tunajaribu kufanya comparison kati yako wewe na msanii mmoja wa kike. Umeelewa? Lakini jamaa akanipa fact, akaniambia kwamba yani katika wasanii wa kike ambao wanaimba, yani akaniambia kwamba huyu demu anajua kuimba. Umeelewa? Akawa anitolea baadhi ya wasanii ambao walipitia katika njia kama ya kwako. Umeelewa? Akaniambia msikilize huyu demu nyimbo zake, alafu msikilize na huyu msanii mwingine. Alafu akanipa kwamba huyu ndio msanii wa kwanza wa kike kuweza kuimba piano Tanzania, kuileta Tanzania piano. Umeelewa? Alafu akaniambia kuna ngoma yako moja hivi anasema ile una shingapi? Akanitolea mfano ile ngoma akanisikilizisha, akaniambia hebu sikiliza ile dundo mwanangu, alafu niambie msanii gani ambaye kaimba ngoma kama hili. Mtu akikuletea scenario kama hii, wewe unaweza ukampa credit gani? Ama wewe unajizungumzia vipi kutokana na hiyo kazi ambazo ulikuwa unazifanya kupitia hiyo ngoma?
Unajua nikwambie kitu, kama unajua mimi naimba lakini watu wananisikiliza. Yeah, of course.
Wanakusikiliza, ndio.
Naweza mimi nikaonekana kama yani mimi naweza nikafanya lakini bado mbona kama sio kali. Unajua sometimes unajua atafutaye achoki.
Yeah. Ndio.
Yes, kwa kama credit kama hizo mimi nashukuru kwa sababu ni mtu ambaye amenisikiliza na ameelewa kile ambacho nakifanya.
Ndio. Ndio. Na wewe unaamini kabisa kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kuweza kuimba piano kibongo bongo?
Yes, kwa madem ni mimi na kwa wanaume ni Mario.
Yeah, kwa noma ni Mario, lakini kwa watu wa kike ndio uliwafungulia njia yani kwa
Of course, kwa sababu mwenyewe tumshukuru nani?
Sho Madjozi ama nani?
No, Majozi. Tumshukuru Daxo Chali kwa sababu mimi hata wakati naimba mimi sijui kama ni piano.
Ah, that's yeah.
Yaani najua tu ni style tu ya muziki.
Yes. Wewe ulikuwa unaondoka tu yani.
Najua tu ni style tu ya mla, yani sijawahi, I never knew kama that's ndio imekuwa hivyo, of course, yeah.
Yeah. Sema tunatamani sana tutolee hit nyingine kama ile.
Kama mapiano tena.
Yes, ya piano.
Unajua muziki una muda na muda. Kuna muda wa Bongo Flava.
Yeah man. Yani tumekumisi kwenye vibe ya piano kinoma yani. Yani of course yani arejea kutoa boko.
Sasa elimisha after Ramadhani, Pasaka.
Yeah man. Inshallah tutafanya kweli.
Yeah.
Amber, nataka niweze kufahamu ni kitu gani kimoja ambacho unaweza kuniambia watu wanakuhukumu nacho pasipo wao kujua.
Kuniambia kwamba huyu demo anaimba lakini hayuko serious.
Kivipi?
Kwa kinanikeraga hicho kitu.
Mbona mimi kinakukata eh?
Yaani kinanikera unaimba ila sasa why?
Yaani mtu atakwambia unaimba lakini hauko serious, basi kwamba hau take serious.
Hauko serious. Yaani kama uchukui serious. Ukiangalia unavyoangalia, unajua kuna mtu mwingine wanasema la muziki uingie ucheze.
Yeah man.
Haya ngoma uingie kati.
Ndio.
Mwingine anaongea vitu vingi ila juu changamoto ambazo tunakutana nazo. Alafu ukiangalia ambao sijawahi kuwa kwenye management, ni ndio mambo anajitafutia mwenyewe na fight tu nile studio nitoe nyimbo ma promotion manini.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Alafu mnakutana na mtu anakuambia hauko serious. Oh man.
Ndio.
Inakuwa inakata hiyo.
Inanikata. Yaani kwanza hata hasira inaweza nikakujibu hata vibaya kwa sababu wewe hujui.
Kabisa. Na tumeona Amber ni moja kati ya watu pia ambao unajibu sana watu comment kwenye account yako ya Instagram pale ambapo unapokuwa pia wanakujaribu ku comment vitu ambavyo sivyo, unakuwa pia unajaribu ku replay na vitu kama hizo. Unaweza ukaniambia kwamba kuna comment moja ambayo nilijaribu kuiona, kuna shabiki mmoja ulimkomentia, alikuuliza mara baada ya kuweza kupost picha yako, alafu ulikuwa I think ulikuwa unacheza video fulani hivi, alafu kuna jamaa mmoja akaja akacomment akasema kwamba Amber, hii najaribu kuiweka vizuri kwamba yani isikae katika taswira fulani hivi. Yes, najaribu kuiweka nani vizuri ni kwamba bana Amber huyo Amber kaungua bana. Alafu ukaja ukamreplay ukamwambia kwamba unagundua leo nina mwaka wa 7 sijui nina mwaka wa 8. Hii imekaaje?
Yaani nimeungua kwamba na ngoma.
Yani yes. Alafu ukaja ukamwambia mimi nina mwaka yeah.
Sasa nikwambie kitu. Sasa mtu kama huyo utamjibu. Kwa sababu yeye sio dokta. Yaani mimi mwenyewe sijui kama nimeungua, yeye ndo ananiambia nimeungua. Kwa sababu nikujibu nini?
Okay.
Basi hata mwaka wa 7, wewe utapohisi, yaani nikurahisishie.
Wewe unahisi kwa nini kazungumza hivi?
Sijui.
Kwa sababu unajua sometimes wanasemaga mbona watu wanazungumza vitu vingi sana kuhusu mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani.
Mimi ndugu yangu nishazungumza.